Warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Wa nashhadu an la ilaha illa Allah waliyyus salihin. Wa nashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Allahumma fasalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin alladhi tammamta khalqahu wa khulqahu wa qawwaita ila alkhairi turqa wa fatahta bihi adhanan sammaan wa a'yunan umyaan wa quluban mughlaqa wa ala alihi wa sahbihi wattabi'ina lahum bi ihsanin ila yawmiddin. Ibadallah, أوصيكم ونفسي أولا بتقوى الله عز وجل فقد فاز المتقون. أما بعد ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia ziada za rehema na amani kipenzi cha umma mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, awali ya yote niwahusieni ndugu zangu Waislamu pamoja na kuihusia nafsi yangu kwenye suala zima la mwendelezo wa kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Waliopata daraja nzuri na kufaulu kukubwa kwa Mwenyezi Mungu ni wale watu ambao waliotumia rasilimali umri wao kwenye kumwabudu Mwenyezi Mungu. Tumuombe Mwenyezi Mungu atujalie sisi kuwa miongoni mwa watu hao. Waislamu, tupo katika mwezi wa Shaabani, mwezi ambao upo kati ya miezi miwili mitukufu, mwezi wa Rajab na mwezi wa Ramadhani. Rajab ni katika ile miezi minne mitukufu ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliitaja ndani ya Qur'ani. Lakini Ramadhani wenyewe unajitosheleza kwa utukufu wa yale ambayo yaliyopatikaniwa ndani ya mwezi huo wa Ramadhani. Kati ya miezi miwili hii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akauweka mwezi wa Shaabani, mwezi ambao haupo katika ile miezi mitukufu, ni mwezi tu wa kawaida. Kutokana na ukawaida ambao uliokuwemo kwenye mwezi huo, basi watu wengi wanausahau mwezi huu, wakautumia kwa kuwa mbele kuna Ramadhani, kwa kufanya maasi, kwa kutarajia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atawasamehe kwenye mwezi unaofuata. Mungu hasamehi kwa makusudi. Mungu anasamehe kwa bahati mbaya na kukusudia kumwomba Mwenyezi Mungu akusamehe kwa lile ulilolifanya. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwenye mwezi huu, yeye alikuwa akikithirisha sana kufanya mambo mazuri na mambo ya kheri. Alipoulizwa alisema, huu ni mwezi ambao watu wanausahau sana kwa sababu si mwezi mtukufu, lakini ndani ya mwezi huu ndiyo matendo ya waja wote yanapelekwa kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwenda kukabidhiwa. Hawa ndio wa viumbe wako kwa mwaka mzima, ya kwao ni haya. Kwa hiyo Mtume akasema, mimi ninapenda mwezi huu kufunga sana ili matendo yangu yakipelekwa kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yaende ikiwa saini ya mwisho ni funga. Kwa hiyo Mtume alikuwa akionekana akifunga sana kwenye mwezi huu wa Shaaban. Na si kufunga tu, bali alikuwa anapenda sana kufanya mambo ya kheri. Wafa'alul khairat, fanyeni mambo mazuri. Ndugu zangu, baada ya utangulizi wa kuonyesha mwezi huu nao una utukufu kwa sababu umekaa na watu wawili ambao ni watukufu, ni sawa sawa Na mtu ambaye aliyetembea na muuza mafuta mazuri, hata kama yeye sio muuza mafuta mazuri, kwa kule kutembea na muuza mafuta mazuri, na yeye pia anapata harufu nzuri. Kwa hiyo mwezi huu kwa kuwa umekaa kati ya miezi miwili mitukufu, na wao unapata sharafu ya utukufu. Ndugu zangu, tusijisahau kwenye mwezi huu kwa kufanya maasi, bali tujikite sana katika mwezi huu kumtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Miongoni mwa mambo ambayo yatapelekea sisi kuwa tunamtii Mwenyezi Mungu, na ndiyo itabeba anwani ya hotuba yetu ya leo, Uislamu ni dini ya kufanya kazi. Uislamu ni dini ya kufanya kazi. Na ukitaka kujua kwamba Uislamu ni dini ya kufanya kazi, mwangalie Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Soma sira ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tokea mdogo Mtume anafanya kazi. Mtume tunaambiwa kwenye sira alikuwa akifanya kazi ya kuchunga mbuzi biujratin yaishu minha, kwa malipo ambayo alikuwa akiendesha maisha yake kwa malipo hayo. Mimi na wewe ambao sisi tunajinasibu kuwa ndio wafuasi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tunafanya kazi. Leo ukiangalia maisha ya Waislamu wengi ni maisha ya watu ombaomba. Pita kwenye misikiti, kwenye swala za kawaida, kwenye swala ya Ijumaa kama ya leo, baada ya swala, angalia nje ya misikiti watu walivyosimama wakiwasubiria wale ambao waliokuwa wakifanya ibada kuwaomba. Ndugu zangu, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alisema, i'malu fakullun muyassarun lima khuliqa lahu, fanyeni kazi, kila mmoja ni mwenye kuepesishwa kwa kile ambacho alichoumbiwa kwacho. Kwa maana kila mmoja ana kazi yake. Ile kazi yako ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyokupa isimamie sawa sawa, kwa sababu ndio sehemu ya kuendesha maisha yako. Kwa sababu kazi nayo ni ibada. Kazi nayo ni ibada. Ukifanya vizuri unapata thawabu, na ukikosea kazi kuifanya vizuri unapata dhambi. Ndio ibada ilivyo. Kwa hiyo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambaye yeye ndio kiongozi wa umma, anawakumbusha ummati wake umuhimu wa kufanya kazi. Kuna kazi ukiifanya faida yake unapata duniani, na kuna kazi ukiifanya faida yake unapata duniani na kesho akhira. Kazi hizi lazima tuzifanye, na ndio maana fiqhul Islam kuna ibadatun wa muamalatun. Kuna fiqhi inakuelekeza kwenye ibada ya funga, swala, zaka, hija na vinginevyo, na kuna fiqhul muamalati, maana kazi. Na Uislamu ukiusoma ndani ya nguzo tano za Kiislamu ipo nguzo moja, kama watu hawana kazi, nguzo hiyo utekelezaji wake inakuwa ni ngumu sana. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amefanya vile kuonyesha kwamba Waislamu wao ndio watu waliobeba kitu kinachoitwa uchumi. Yaani uchumi wa dunia umeshikwa na Waislamu. Ma faratna fil kitabi min shay'in. Kwenye Qur'ani ambayo Waislamu waliokuwa nayo hakuna kilichoachwa. Sasa tatizo leo kwa Waislamu, Waislamu hawakijui kitabu chao kinawataka wafanye nini. Tumeishia Qur'ani kuisoma majaka, na ndio makosa makubwa ambayo leo tunayafanya. Waislamu tunajua Qur'ani kwa kusoma tilawatan, lakini hatuijui kwa vile inavyotakiwa amalan, kwa kazi. Alafu wale ambao si Waislamu wao wameusoma Uislamu kupitia Qur'ani, wanafanya kazi vizuri kwa kutumia aya za Qur'ani. Waislamu wenyewe wamelala. Kama ilivyo siku moja tuliwahi kuzungumza maneno fulani kwamba Uislamu ni dini ya kusoma. Jiografia, tunajua jiografia, si ndio? Leo mwanafunzi anafundishwa usiku na mchana, mabadiliko ya usiku na mchana.
Anayemfundisha mabadiliko ya usiku na mchana ni Mkristo. Sawa eh? Yule mwalimu anachora duara pale, kwamba anachora kama tufe kwa hii ni nini? Ni dunia. Alafu anachora kama tochi ambayo inapiga mwanga sehemu fulani. Anasema huku kunakopigwa na mwanga huku ndo mchana, kusikopigwa na mwanga huku ndio usiku. Kwa hiyo kukigeuka, maana yake kule kuliko kwa usiku kutakuwa ndio mchana, na kule kuliko kwa mchana kutakuwa ndio usiku. Mtoto huyu ambaye anasoma chuoni anasema kwamba mwalimu Magdalena ametufundisha mabadiliko ya usiku na mchana. Chuoni pale madrasa amesomeshwa inna fi khalqi samawati wal ardi wa ikhtilafi llaili wan nahari la ayatin. Kasomeshwa yale aliyosomeshwa kule, lakini kule kaambiwa mchana unabadilika hivi na usiku unaingia hivi. Huko tunamlazimisha makharijul hurufi, tunamlazimisha hapa, sawa kusoma huna kuleta hapa na, lakini Qur'ani yenyewe haijui vizuri kwa maana inavyotakiwa. Na hili ndiyo kosa ambalo Waislamu tulilokuwa nalo. Tunakisoma kitabu chetu lakini hatukielewi kitabu kinataka nini. Mwenyezi Mungu kwenye umuhimu wa kufanya kazi alisemaje? Waqul i'malu fasayara Allahu amalakum wa rasuluhu wal mu'minun wasaturadduna ila alimil ghaibi washahada fayunabbiukum bima kuntum ta'malun. Mwenyezi Mungu anamwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, waqul i'malu, waambie watu wako Muhammad wafanye kazi, kazi zote mbili, kazi za kumwabudu Mwenyezi Mungu na kazi za kuendesha maisha yao. Na kwa nini kazi za kuendesha maisha yao? Umuhimu wa maisha kila mmoja anaujua, kwa sababu Mwenyezi Mungu kashasema, na Mungu anachukia kuomba. Walladhi ja'ala lakumul arda dhalulan famshu fi manakibiha wa kulu min rizqihi wa ilayhi nushur. Aya hii nayo Mungu anasisitiza umuhimu wa nini? Wa kufanya kazi. Ajira Mwenyezi Mungu kazitoa katika sehemu nyingi, kilimo, biashara. Huko ukienda kufanya kazi hizo maisha yanakwenda. Na wamekubaliana watu wa ulimwengu kwamba matajiri wakubwa duniani ni wakulima. Hata matajiri tunaambiwa leo ni matajiri ambao ni wafanyabiashara, nyuma yao ukiwakagua utagundua nao bado ni nani? Ni wakulima, wana mashamba, wanalimisha. Wakul i'malu fasayara Allahu amalakum, Mwenyezi Mungu ataona yale yote ambayo mnayoyafanya. Wa rasuluhu, na mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam ataona. Wal mu'minun, na waumini nao pia wataona. Wasaturadduna ila alimi lghaibi washahada, na mtakuja kurejeshwa kwa yule ambaye anayejua vadhahiri na vabatini. Fayunabbiukum bima kuntum ta'malun, atakuzindueni, atakupeni habari kwa yale mliokuwa mkiyafanya. Nini mlikuwa mkifanya duniani. Na ndio maana miongoni mwa mambo ambayo watu wataulizwa siku ya Kiyama, mali zako ulizipataje? Mali zako unajinasibu leo, una mamilioni ya pesa, una majumba, una mashamba, una magari, mali hizi ulizipataje? Fasayunabbiukum bima kuntum ta'malun. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, kwa muda huu mchache, Waislamu tuzinduke, Waislamu tuzinduke. Kila mmoja ajikite kwenye kutengeneza maisha yake, kila mmoja atengeneze kazi. Kazi ndio itajenga uchumi wa Uislamu. Kazi ndio itaondosha Waislamu kwenye maisha ya kuombaomba. Waislamu leo tunatia aibu. Inafikia wakati makafiri wakiwaona Waislamu wanasema hao ombaomba. Kwa nini? Watu wachache wamebadilisha taswira ya Waislamu, wakaingia katika udhalili ambao Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amekataza kuomba. Omba pale ambapo panapohitajia kuomba. Lakini leo watu wamefanya kuomba ndiyo kazi yao, na wallahi wanapata hela, wanapata. Wale wanaomba wanapata. Ukitaka kujua kama wanapata, fanya research.
Utagundua kwamba kweli wanafanyaje? Wanapata. Nitoe mfano hai. Kuna mtu mmoja ilikuwa anakaa alafu ananitumia mimi message. She, na shida kidogo, naomba unitumie shilingi 1000. Anaomba nimtumie shilingi 1000. Mwanzo nilikuwa sijatia akilini, nikawa namtumia. Baadaye nikaanza kujiuliza, huyu unamtumia 1000 anatoa shilingi ngapi? Unaona? Nikafanya research. Inawezekana message hizi wanatumiwa watu wengi. Huyu kazi yake ndio hii, ile ambayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kakataza. Ikafika siku nikasema ngoja leo na mimi nijaribu nione, nipate uhakika wa kile ambacho nafsi yangu inahisi, nisije nikaja kuwa najiongopea mwenyewe. Nilitengeneza message na kuwapigia baadhi ya watu simu, kwa kila mmoja kwa mujibu wa hali yake aliyokuwa nayo. Yaani nilikuwa nazungumza na mtu kwa mujibu wa hali yake. Wewe nitumie shilingi 20,000, wewe 10,000, wewe elfu kadhaa. Ndani ya nusu saa na 100,000 na kitu. Nikagundua kwamba yule jamaa yule zile message anawatumia watu wengi kwa mchezo huu, kwamba hii ndio kazi yake. Tokea siku ile akituma inakula kwake. Kazi lazima tutafute kazi ya kufanya. Mtume kasema kula kuliko kwa bora ni kule mtu kula kwa kazi ya nini? Ya mkono wake. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, tunakuelekea kwenye mwezi mtukufu wa Ramadhani, kila mmoja akague kazi yake. Futari kwa mujibu wa kazi yako. Ikitokea Muislamu mwenzio amekualika kufuturu, usikatae, lakini kwanza uone uhakika wa futari ya kwako wewe kwa mujibu wa kipato chako. Tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie tuwe miongoni mwa wale ambao wenye kuyasikiza maneno na kuyafuata mazuri yake. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wal Asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa amilu salihat wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wadh dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha al azim li wa lakum wa lisairil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim.